Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya masaa haya ambayo sasa tunakwenda kuyashiriki maneno yako yenye uzima, Mungu wa mbingu na nchi, na msikilizaji huyu. Katika jina la Yesu linalopita majina yote, nasihi uungu wako ukasafiri, Bwana mabwana, mwamba miamba, Mungu wa mbingu na nchi, ndani ya maneno haya wakati msikilizaji wangu atakapoyasikiliza, akakutane na uungu wako ukimwinua kutoka katika adha na shida na machungu ambayo katika saa hii anayapitia. Chini ya neema yako najikabidhi kwa ajili ya maneno haya ambayo ninakwenda kuyanena sasa. Katika jina la Yesu nimeamini Mungu utatusaidia na kutuhurumia. Kwa Yesu shemilele nimeomba, amina. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, sasa tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Kichwa cha ujumbe leo kinaitwa usiogope vita za maisha, tumainie Bwana naye atakuthibitisha. Usiogope vita vya maisha, tumaini Bwana, yeye atakuthibitisha. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, maandiko ya Mungu ananena, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Maneno haya ni maneno ambayo yanamhusu mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu ambaye kama tungesoma sura ya kwanza kitabu cha Ayubu, rudi tuone sura ya kwanza kitabu cha Ayubu, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Alikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Biblia inamtangaza Ayubu kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye mkamilifu, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mtu ambaye Mungu ni kipaumbele kwenye maisha yake, mtu ambaye ana mtazamo, ameyafocus maisha yake kwa ajili ya Mungu, hana kingine zaidi mbele yake. Yeye Mungu ni mbele, Mungu ni mbele. Amejitoa kikamilifu, Mungu ni mbele. Na kama Yesu alivyosema, mtu anayetaka kuja kwangu sharti ajikane mwenyewe na kisha ubebe msalaba nifuate. Mimi Ayubu alijikana mwenyewe na mambo ya ulimwengu na akaamua kumcha Mungu kwa moyo wa uelekevu. Na alipofanya hivyo, Mungu aliona na alimtambua Ayubu kama ni mtu anayemcha yeye kwa moyo wa dhati. Na pia alikuwa na watoto 10, alikuwa na watoto wa kiume 7 na watoto wa kike 3. Lakini mali yake pia ilikuwa ni nyingi sana. Alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000, alikuwa na jozi za ng'ombe 500, alikuwa na punda jike 500, alikuwa na punda wake jike, alikuwa na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa shamba. Huyu mtu alikuwa ni mkuu sana. Na mstari wa 6 unasema, ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Sasa Ayubu akiwa ni mcha Mungu, akiwa amesimama vizuri na Mungu, akiwa amefocus kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, shetani alikuwa anatamani kuyadhuru maisha ya Ayubu. Wakati wote shetani alitamani kuyadhuru maisha ya Ayubu, kwa sababu shetani alikuwa hapendi, na mpaka leo hapendi mtu yeyote amche Mungu, hapendi na hataki mtu yeyote amche Mungu, amwabudu Mungu, hataki mtu yeyote ajitoe kwa dhati kwa Mungu. Anatamani Vizuizi ili kuzuia mtu asimwabudu Mungu katika roho na kweli. Na sasa Mungu akakutana na Shetani, Mungu akamwambia Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu namna anavyoniabudu mimi kwa uelekevu, amejitoa kwa dhati, hakuna mtu kama yeye huko duniani. Ibilisi alitoa utetezi akasema, Ayubu hakuabudu wewe Mungu bure, lazima ana sababu ya kukuabudu. Na Shetani akaorodhesha sababu ambazo zinamfanya Ayubu amwabudu Mungu. Moja akasema, Shetani akasema mstari wa 9 akasema, je, huyo Ayubu anakuabudu bure? Wewe hujamzingira? Moja, Shetani anasema, anamwambia Mungu kwamba Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu Mungu amemzingira Ayubu kwa ukingo pande zote. Ayubu amezingirwa na Mungu pande zote, lakini pamoja na nyumba yake imezingirwa, pamoja na vitu vyake vimezingirwa, pamoja na kazi zake za mikono Mungu amezibariki, pamoja na mali yake inaendelea kuongezeka katika nchi. Kwa hiyo Shetani alitetea kwamba Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu Mungu anamlinda, Mungu amembarikia, Mungu ameizunguka nyumba yake na watoto wake na vitu vyake vyote na kazi za mikono yake yote zimebarikiwa na mali zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu hiyo. Shetani alitoa pendekezo kwa ili Ayubu aweze kuacha kumwabudu Mungu. Shetani alitoa pendekezo kwamba ziguswe mali zake Ayubu. Kama mali za Ayubu zikiguswa, Ayubu anaweza akatetereka akaacha kumwabudu Mungu. Mstari ule wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yako mikononi mwako, yako katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Sasa Shetani alipoeleza hiyo kama Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu ya vitu hivyo na kwa sababu ya baraka hizo, Mungu akamruhusu, kwa sababu Mungu alijua Ayubu amesimama. Ayubu anamwabudu Mungu sio kwa sababu ana mali. Ayubu anamwabudu Mungu sio kwa sababu ana watoto. Ayubu anamwabudu Mungu sio kwa sababu tu analindwa. Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu anampenda Mungu na amethibitisha Mungu yupo, na yeye peke yake ndiye anapaswa kuabudiwa, na yeye peke yake ndiye anapaswa kutumainiwa. Kwa hiyo Ayubu akaendelea kumcha Mungu hivyo. Bila kujua, Ayubu alikutana na mambo magumu. Watoto wote walikufa, mali zake zote zilikufa, kama inavyoonyesha hapa katika maandiko. Fuatilia, mali zote zilikufa. Mali zote ziliteketea, ng'ombe wake waliteketea, kila kitu kiliteketea. Kama ukisoma hapo katika maandiko utaona hayo mambo. Vyote yule shetani alivivamia, akavishughulikia na akavimaliza. Na taarifa zilipomfikia Ayubu siku hiyo, Ayubu aliinuka akalarua joho lake, akakisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Huyu ni mwanaume anayemcha Mungu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu hakutikiswa, mali zimeondolewa kama shetani alivyoshtaki, kila kitu kikaondolewa, lakini Ayubu amesimama, anasema, najua mtetezi wangu yu hai. Ayubu anasema hapa, ninajua mimi nilikuja duniani sina kitu, vyote nilivyokuwa navyo ni Bwana alinipa, na yeye amevichukua, jina lake libarikiwe. Oh, huyu jamaa ni jitu la Mungu. Ile sababu ya shetani ya kusema Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu ana mali ikawa imefeli, ikawa imefeli. Maana Ayubu bado alikiri kwamba yeye alikuja duniani hana kitu na hatimaye ataondoka hana kitu. Mungu alikuwa amempa na Mungu amechukua, jina lake libarikiwe. Shetani alipoona hivyo alitoa tena utetezi kwamba mtu huwa anaweza akamwabudu Mungu kwa sababu anaweza akamwabudu Mungu kwa sababu Kwa sababu ana mali. Na shetani akasema mtu anaweza akatoa mali zake zote kwa ajili ya afya yake. Lakini sasa kwa sababu hana mali na hana chochote, hebu aruhusiwe tena akapeleke majaribu kwa Ayubu, majaribu ya magonjwa, ili kwamba labda Ayubu kwa sababu hana pesa sasa za kujiuguza na hivi, labda atamkufuru Mungu. Mungu akamruhusu. Soma mstari huu wa 4 sura hii ya Ayubu sura ya 2 mstari wa 4. Shetani akamjibu Bwana akasema, ngozi kwa ngozi, yote aliyo nayo mtu yatatoka kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wake uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele zake. Bwana akamwambia Shetani, tazama hii iko mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae na kujikuna akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, hata sasa washikamana na Mungu? Kufuru Mungu, unashikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu kafe. Lakini Ayubu akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Na je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo, hakufanya dhambi kwa midomo yake. Na baada ya hapo sasa Ayubu aliendelea akiwa anaumwa, jipu yametanda, shida zimemsonga. Ndipo marafiki wakamgeuka. Utakuta kwenye ile sura 19 marafiki wakamnenea mabaya, jamii ikawa haimwelewi kwa sababu anaumwa sasa, umaarufu wake sasa umepotea. Alikuwa na watoto, hana watoto tena. Alikuwa na mali, hana mali tena. Alikuwa mzima na afya, hana afya tena. Jamii inamshangaa, haielewi kinachoendelea. Lakini Mungu wa mbinguni, yeye alikuwa anajua kinachoendelea kwa Ayubu. Alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea kwa Ayubu. Na shetani alikuwa na hofu kwa sababu alijua sasa uongo wake utakuwa peupe. Alijua sasa kila alichomshtaki Ayubu, akidhani Ayubu anamcha Mungu kwa sababu ana mali, kimegonga mwamba. Sasa alikuwa anasubiri aone, je, katika afya yake imeathirika, imepigika. Je, Ayubu atanena nini moyoni mwake? Na tunakuta katika ile nimesoma mwanzo, nimesoma mwanzoni ninapoanza ujumbe huu kwenye ile Ayubu sura 19 mstari wa 25, naona Ayubu anakiri mbele za dunia, anasema mimi ninajua mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Ayubu amesimama imara, amesimama na imani, anasema ninajua mtetezi wangu yupo, yu hai. Ukisoma tena ile ile Ayubu sura ya 16 mstari wa 25, ukisoma Ayubu sura ya 16 mstari ule wa 25, Ayubu sura ya 16 mstari wa 25 anasema no ni 16 mstari wa 16 mstari wa 19, samahani, 19 mstari wa 19, mstari wa 19, Ayubu 16, samahani, Ayubu 16 mstari ule wa 19, mstari ule wa 19. Ayubu anasema hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakaye nithamini yuko juu. Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humwangalia Mungu, humumwagia Mungu machozi. Huyu mwanaume anasema marafiki zake, anasema hata sasa shahidi wangu, shahidi wangu, hata sasa shahidi wangu, anasema hata sasa shahidi wangu, shahidi wangu, shahidi wangu yuko mbinguni. Hata sasa shahidi wangu yuko mbinguni. Napenda niende nikwambie, usiogope, simama imara, mtazame Bwana. Madamu thibitisha huko katika mikono ya Bwana, unamcha Mungu wa mbinguni. Huwezi jua Vita unazopitia yumkini ni shetani ameshtaki, yumkini ni shetani amekusakizia, amesema wewe unamcha Mungu kwa sababu fulani, na Mungu akaruhusu majaribu hayo yanakupata. Kumbuka amesema katika neno lake, hakuna jaribu linalotupata ambalo Mungu hajaliruhusu. Anasema kila jaribu linalowapata yeye Mungu ameruhusu. Ameona, amekupima, anakufahamu, amekujua, anajua unaweza ukashinda hilo jaribu, utapita salama kwenye hilo jaribu. Lakini anasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Ndugu msikilizaji wangu, Ayubu alisimama imara, alimtazama Bwana. Japo jamii ilikuwa haimuelewi, marafiki hawamuelewi, hata mke wake tumeona hapo, mke wake anamshawishi mwanaume huyu aachane na Mungu, lakini Ayubu anasema niko tayari kupata mema, niko tayari kupata mabaya. Msikilizaji wangu, inawezekana wakati unanisikiliza uko kitandani, wewe ni mgonjwa, unaumwa, hali yako haitabiriki, umegeukwa na marafiki zako, watu hawakuelewi, mambo hayaendi, haitabiriki hali yako itakuwaje. Naomba inua macho yako, tazame simba wa kabila la Yuda, Yesu Mwokozi aliyekuokoa, Yesu Mwokozi aliyekufia msalabani, anaweza kufanya jambo juu yako, anaweza kufanya kitu juu yako. Bado anaishi, bado ni mtenda miujiza, bado anaweza kufanya jambo. Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni wa ushindi. Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni wa ajabu mno. Oh, wote tunajua mwisho wake ulikuwa ni wa ajabu mno, maana Mungu ambaye yeye Ayubu alimkiri kwamba yu hai, alijidhihirisha kwamba yu hai na akamtendea mambo makuu. Basi unapoendelea kusikiliza ujumbe huu, funika macho yako niombe pamoja na wewe, lakini nakuachia neno hili, mwamini Bwana. Inua macho yako mtazame Bwana. Usisikilize kelele za wanadamu, usisikilize marafiki zako wanakunenea nini, usisikilize jamii na kunenea nini. Angalia simba wa kabila la Yuda anakunenea mema, anakuwazia mema. Maana hata amesema Yesu sura ya 11 kitabu cha Mathayo, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amesema tazama, kuna neno gani gumu la kunishinda? Yeye Mungu anaweza. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu namleta msikilizaji wangu huyu, Mungu wa mbinguni, katika mikono yako. Bwana wa mabwana, mfalme wa milele, mwamba mwenye neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Bwana unaishi milele. Ninaomba Bwana ukamtokee, ukamfunike kwa damu yako inayo mema wakati huu anaposikiliza maneno haya, katika jina la Yesu Mwokozi, Mungu mkuu mwenye nguvu. Bwana, ninamwombea mtumwa huyu, ninaomba neema yako ikaendelee kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, nimeomba nikikuamini Mungu mkuu, amen.